Kenya inasubiri kwa hamu kubwa kufahamu nani atakuwa mrithi wa aliyekuwa Jaji Mkuu David Maraga, wakati huu ambapo tume ya huduma za mahakama ikipendekeza jina la Jaji Martha Koome kwa Rais Uhuru Kenyatta kabla ya kuthibitishwa na bunge la nchi hiyo. Martha Koome ni mwanamama aliyeishi katika muhimili huo kwa zaidi ya miaka 30. Ameshindanishwa miongoni mwa majaji wengine 10 nguli na wenye uwezo mkubwa mbele ya tume ya wajumbe 40, na endapo atachaguliwa atakuwa ameingia katika historia mpya ya Kenya kuwa jaji mkuu wa kwanza mwanamke kushika wadhifa huo. Kwa sasa muhimili huo wa mahakama upo chini ya naibu jaji mkuu Philomena Mwilu. Lakini kumekuwa na maoni tofauti kuhusu mchakato wa kumpata jaji mkuu nchini humo, hasa ikitolewa na chama cha wanasheria nchini humo. Basi kufahamu zaidi undani wa mchakato mzima na yale yanayoendelea hivi sasa kuhusu kurithi kiti hicho, nimezungumza na wakili wa Mahakama Kuu ya Kenya Shadrack Wambui, mmoja ya walioweka pingamizi kuhusu mchakato huo.
Tume hii ya idara ya mahakama kuanzia tarehe 12 mwezi wa Aprili mwaka huu wa 2021, mahojiano maarufu kama interviews zilianza. Tumeona jana, kufikia jana tarehe 27 mwezi wa Aprili, tume hili la mahakama lilipendekeza jina la jaji wa koti la kukata rufaa ama mahakama ya rufaa Martha Koome, kupendekeza jina lile lake kwa Rais Uhuru Kenyatta, ili Uhuru Kenyatta baadaye tutakayoshuhudia ni Uhuru Kenyatta ataweza kuappoint yule jaji kama jaji mkuu. Kisha baadaye tutaonelea mahojiano katika bunge ambayo atasaidia kupitisha jina lile la Martha Koome kama jaji wa kwanza wa kike katika taifa hili la Kenya. Lakini ni muhimu pia wasikilizaji na watazamaji wafahamu kuwa kumekuwa na changamoto. Nimekuwa na nafasi ya dimu ya kuwakilisha mwanaharakati mmoja wa Kenya kwa jina Memba Ocharo pamoja na mawakili wengine ikiwepo wakili Danstan Omari. Tuliwakilisha makaratasi yetu katika the Constitutional Court pinga mahojiano ambayo yalikuwa yanafanywa na tume ya idara ya mahakama kuanzia tarehe 12 mpaka zilipoisha tarehe 27.
Labda tufahamu Martha Koome akipita atakuwa kama alivyosema mwanamke wa kwanza kuwa jaji mkuu nchini Kenya. Hii inaleta tafsiri gani kwa Wakenya?
Lazima ifahamike kwamba kuna sehemu ya Wakenya ambao kidogo wameghadhabika na jinsi mahojiano yale ya kutafuta mtu ambaye anafaa kuirithi nafasi iliyoachwa na David Kenani Maraga iliyofanywa. Kwa mkono ule mwingine pia lazima pia ifahamike ya kwamba kumekuwa na furaha na bashasha sababu ya jina lake la Martha Koome kupendekezwa na tume ya idara ya mahakama. Kwa hivyo ni furaha kwa wananchi wengine ya kwamba sasa idara ya mahakama itaongozwa na mwanamke. Kwa hivyo wanawake wanachukulia kama ni nafasi ya kushangilia matunda ya vita ambao wamekuwa wakipigana kwa muda mrefu.
Hao wanaopinga wanatakiwa kukata rufaa wapi? Na wakikata rufaa inaweza kubadili mambo?
Kufikia sasa kuendelea na kesi kotini pale katika mahakama kuu, the Constitutional Court, wapingamizi hawa ama watu hawa ambao wameghadhabika waweza kupata matunda.
Itakumbukwa kwamba tume hili la idara ya mahakama ndiyo tume ambayo iko na nguvu kisheria ya kuja bado kumtoa yule mtu ambaye imependekeza. Kwa hivyo kuna ile ingawaje kuna matumaini ya kwamba anaweza tolewa baada ya yeye kuingia, lakini ukiangalia tu peupe unaona kuna ugumu baada hivi process kupitishwa, itakuwa ngumu sana kumtoa Martha Koome.